Na mtazamaji wa Harakati za Bongo, moja kwa moja leo tupo katika kijiwe hapa Karume, na moja kwa moja ni kutazamia tu mchezo kati ya Taifa Stars na Lesotho, mchezo ambao unatazamiwa kwa wingi sana na mashabiki na watu wengi wanaombea tupate alama tatu muhimu ili tuweze kufuzu katika hatua inayofuata, ni kufuzu AFRCON. Na kikubwa zaidi, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF wao wakisema kwamba 2019 ni zamu yetu. Nipo na mashabiki hapa. Blaza, mambo vipi?
Poa.
Mchezo wetu na Lesotho Tanzania unaipa nafasi gani kwa kikosi ambacho kimeweza kuitwa na mwalimu? Kuna wachezaji wameongezwa wakina Shiza Kichuya, lakini mkongwe Erasto Nyoni naye ameweza kuongezwa. Unaona tunaweza tukaibuka na alama tatu muhimu ikiwa Lesotho wao ni watu wa kupiga pasi za chini hasa?
Ya mimi kwa mtazamo wangu na kama Mtanzania nina imani na natumaini kwamba tupate ushindi, kwamba hayo ndio matarajio yangu kwamba timu ishinde, lakini pia kuna vitu ambavyo ningependa pia kwa mtazamo wangu mimi ifike mahali pia tuwe tunaanzia mbali, tusiwe watu wazima moto, kwa maana ya kwamba tunakuwa sasa hivi tunakuwa kama ni watu wazima moto, inapofika mashindano ndio tunakuwa kama tunatarajia pale tuende, lakini ukiangalia maandalizi yetu yanakuwa hayaanzii mbali, kwa maana hatuanzii kwenye misingi, kwa maana tunakuja tu tunatarajia tufuzu, lakini ukiangalia maandalizi yetu huko nyuma kwenda hiyo AFCON hayakuwa mazuri sana. Nafikiri tumekuja kuibuka kwenye mechi ya Cape Verde, ndio ile awareness imeanza kutengenezwa na hamasa kubwa imeanza kwenye mechi ya Cape Verde, lakini ukiangalia huko nyuma tulishacheza nao Lesotho, tukatoa nao draw hapa. Ukiangalia kimsingi, kama tungekuwa kweli tuna ile nia ya dhati ya kwenda kule, inadhani hamasa ingeanza siku nyingi hata kabla ile mechi haijaanza ile na Lesotho. Nafikiri leo tungekuwa tuko katika mazingira mazuri zaidi kuliko ambavyo hapa sasa hivi tunaanza kuomba Mungu tushinde hii mechi, lakini nafikiri iwe ni fundisho pia. Mimi naomba twende, lakini pia iwe ndo chachu kwenye mashindano mengine tuanze mbali, tusiwe kama hivi tunakuwa kama kwenye zimamoto, kwamba hamasa inakuja baada ya mechi moja mbili. Nafikiri tungeanzia mbali zaidi, tungekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa na uhakika na ushindi wetu kuliko ambavyo hapa ambavyo tunakuwa kama vile tunaomba Mungu wakati mpira unachezwa uwanjani zaidi.
Na mnipo na mwalimu hapa. Mwalimu, kikosi jinsi ulivyokiona kimesafiri kwa muda mwingi na kimeweza kuweka kambi na kwenda tu kuangalia mazingira jinsi yalivyo ya Afrika Kusini na Lesotho, nadhani hayatofautiani sana. Kwa kikosi kilivyoongezwa wachezaji, unaona tunaweza tukaibuka sasa wababe na tukawapokea Stars kwa kibabe katika uwanja wa ndege.
Kiukweli naamini wachezaji walioongezwa kwenye Taifa Stars walistahili kuongezwa kulingana na mapungufu yaliyopo, lakini namna tunavyowatumia kuongeza si tatizo, tunawatumiaje? Kuweka kambi South Africa si tatizo, nafasi ya kambi ya South Africa tunaitumiaje kwa kujenga mbinu ambazo zitaweza kutuwezesha kule Lesotho? Hii ndio tatizo. Lakini South Africa tumekwenda, kikosi tumekiongeza kikubwa, ile tunasema kwenye factor influence result of the match, mambo yanayochangia timu kupata ushindi, ile ni environment factor ya kwanza tumeianza. Kifactor hiyo ya kwanza tumeanza, tunatarajia factor hii inaweza kutupa ushindi. Ya kwanza tumeanza. Kwa hivyo tunaweza tukafanikiwa kwenda AFCON na kushinda mechi ya Lesotho.
Mbwana Ali Samatta anakosekana kwa kadi za njano katika kikosi jinsi unavyokiona, ikiwa kama mshabiki, mchezaji gani ambaye unaona atapata nafasi na kuweza kutumikia vizuri na kuweza sasa kuziba pengo la Mbwana Ali Samatta?
Napenda kuzungumzia pengo la Samatta ndani ya kikosi cha timu ya taifa kuelekea mechi yetu hii ifuatayo. Ni kwamba pengo lilikuwa tumeshaliziba. Pengo lilikuwa tayari tumeshaliziba, lakini sasa hivi pengo tena limekuwa ni kubwa mno kutokana na nini? Tanzania mpira wetu unaendeshwa na hamasa na ushabiki na miamko. Sasa ile miamko ya timu ya taifa na ushabiki yote ishahamia kwenye vilabu. Kwa hiyo ina maana tayari pengo lake litakuwa kubwa sana na hatuwezi kutoboa kwenye mechi hiyo kutokana na haya tuliyoanzisha wenyewe ndani ya Tanzania. Malumbano ya vilabu na TFF na BMT ni malumbano ambayo yameenda kuinyonya timu ya taifa majukumu yote ambayo ilikuwa tumewapa, ambayo kama unakumbuka mtangazaji, kuanzia timu ya taifa ianze kuweka kambi, ilikuwa mazungumzo yetu ilikuwa ni ya timu ya taifa, lakini kutokana na huu mwamko ambao umetokea wa vilabu na TFF na BMT, imefikia hatua na sisi washabiki pia tumehama, tunaelekea huko kwenye miamko hiyo ya ushabiki. Miamko ya timu ya taifa tumefanyaje? Tumeikosa. Kwa hiyo hamasa na maombi alikuwa anasema viongozi wetu wa nchi na baadhi ya wadau wa mipira kwamba tuiombee, tuiombee. Sasa hivi imefikia hatua yale maombi tena yamefunikwa, Na migogoro hii. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba TFF kama timu haitapata matokeo watakuwa wanahusika wao 95%, kwa maana wao ndio wamenyanyua hii miamko kabla ya kujua kwamba wana jukumu zito la kuwakilisha nchi. Kwanza wangetuacha timu yetu ya taifa icheze afu miamko yao ilete, lakini kwa hili nasema pengo la Samatta itakuwa kubwa kupitia TFF na sisi wenyewe washabiki na wadau wa mpira imekuwa wametuhamisha, lakini kwa tunajitahidi kukaa kuweza kuzungumzia pengo la Samatta tulizibe vipi kutokana na wachezaji leo waongeza wawili akiwepo Kichuya na Sure Boy.
Mimi kwa maoni yangu mimi kwanza ninaumia sana kwanza ni kuona kwamba eti ukaribu wa mechi ya siku za mbele sisi kama Watanzania yani tunakuwa tuna mipango hiyo halisi. Mimi kwa ninachokiona ni mechi ya mbele, sisi kama Watanzania akili yetu wote ni tunawaza kwamba tukapunguza idadi ya magoli. Iko wazi hivyo. Mfumo wetu sisi hauendani kabisa na hizi timu ambazo tunazocheza nazo. Hapa swala la muhimu ni kwamba tu yani twende tushiriki, lakini kushiriki kwetu huku ni kuwe sababu ya kujifunza na kuona tunaanza vipi tena chini. Isiwe kwamba kila tunapoenda kwenye mechi eti ndo maandalizi ya mechi. Tunaenda kule iwe sababu ya kwenda kujifunza tu, sio kwenda kuchukua point. Hilo tu.
Hamasa ya milioni 50 tuliona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuitoa kama ikiwa hamasa ya kikosi kufanya vizuri. Jinsi ya pesa zilivyotoka, unaona Taifa Stars wanaweza kupigana ili sasa kutetea ile pesa waliopewa na Mheshimiwa Rais.
Asante ndugu mtangazaji kwa fursa hii ninayoipata kuzungumza na wewe kwa yale machache niliyojaliwa kuyafahamu. Kwanza, tofauti na hamasa ya 50 ya milioni ya Mheshimiwa Rais, sisi kama Watanzania, Afrika Mashariki na Kati ni nchi ambayo tumejaliwa kupenda michezo. Ni nchi ambayo sisi kama sisi tunahamasika kwa sababu upendo watoka moyoni. Kama upendo watoka moyoni, hata aje nani hawezi kukubadilisha. Kwa kama tungekuwa hatupendi, hata kama angetoa milioni 800, acha 50, kama tungekuwa hatupendi, hata angetoa milioni 800 zingekuwa zitusaidii.
Mimi kwa upande wangu kwanza nashukuru. Kwa sisi kama Watanzania tunahitaji matokeo mazuri, kwa sababu hii ndio last chance. Naona mwalimu kwanza kakaa na timu muda mrefu South Africa karibia wiki mbili. Mimi naamini hata muunganiko wa timu kazidi kuunganisha zaidi, na hata hawa wachezaji aliowaongeza wakina Sure Boy, wakina nani Shiza Kichuya ni wachezaji wazuri ambao wanasaidiwa, kwa sababu tulivyoangalia mechi zingine zilizopita kwenye dara ya midfield kidogo kulikuwa na changamoto, lakini kuongeza watu kama wakina Kichuya, wakina Sure Boy tunaona wanavyofanya vizuri kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kwanza serikali yenyewe isha support timu hii. Kwa hiyo kama ni wazalendo wa kweli, tunahitaji matokeo mazuri ili angalau twende AFCON 2019, kwa sababu mara ya mwisho miaka 80 ni miaka mingi sana mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi naamini walivyoandaliwa kwa wachezaji waliopo, na ni wachezaji ambao wametoka kwenye ligi na ni wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo mimi naamini wakienda kushindana wasiangalie matokeo kwamba sio Aganda, sio watatengeneza mazingira mazuri ya kupata ili baadaye tufuzu. Wao waangalie kila mechi. Lesotho ni timu ambayo tukiangalia kiushindani, hata tulicheza nao hapa, sio timu ni nzuri kivile, ni timu ya kawaida ambayo sisi tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kwa maandalizi haya, kwa wachezaji waliopo, naamini tunaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wajitume, wajue Watanzania wanahitaji nini, sisi kama wadau.
Mimi siwezi kuliongelea sana ongezeko la watu wawili au watatu kwenye timu ya taifa, kwa sababu wale ni wachezaji ambao wako muda mrefu. Erasto Nyoni, Kelvin Yondani sio wachezaji wa leo na wala sio wachezaji chipukizi, ni wachezaji ambao wako muda mrefu, viwango vyao vinajulikana kwamba wana viwango vizuri, wana utimamu wa mwili. Kwa hiyo mimi napenda kuongelea ujumla wa soka letu wa Tanzania. Unajua tuna tatizo kubwa sana wa Tanzania ambao ni kirusi ambacho hakiwezi kuondokana na hili iliyopo hapa. Watu wa mpira kwenye uongozi wa mpira hatuna. Nashangaa sana mtu wa siasa anaenda kugombania nafasi ya kuongoza mpira na wakati sio fani yake. Mtu wa mpira haendi kuongoza mpira.
Huwezi kuwa na mpira kama huna watu wa mpira kwenye ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Wachezaji wengi tunao wazuri sana, lakini tuna tatizo moja kwamba ukiangalia hata utimamu wa mwili unapokuja kupambana watu kama Afrika Magharibi, hata wakina Kichuya, wakina Mkude, wakina Kevin unakuta wanapotea kwa sababu wale hawajaandaliwa. Wamekuja kucheza mpira wakiwa na umri mkubwa. Wenzetu Afrika Magharibi wanaandaa vijana wakiwa wadogo, wanatengenezwa. Unajua mchezaji anafugwa kama nguruwe. Sasa kama mchezaji afugwi, unakuja kumkuta anacheza ndondo, unamleta kuanza kucheza mpira, ana miaka 25, ameshakaribia kuanza kukomaa. Usitarajie makubwa. Hata hii timu tuliyokuwa nayo usitarajie chochote, kwa sababu tayari kuna wachezaji hawana zaidi ya miaka miwili kwenye nani, kwenye timu ya taifa. Ukimwangalia kama Kevin tayari ameshavuka nani, ukimwangalia Stenyoni wale wameshavuka, akina John Bocco miaka miwili inayokuja hatuko nao. Je, badala ya wale watakapoondoka nani atakuwepo kukava ile nafasi?
Mtazamaji wa Harakati za Bongo, hayo ni maoni tu ya mashabiki kuelekea mchezo kati ya Tanzania na Lesotho, mchezo ambao unatazamiwa kwa wakati mkubwa sana, na alama tatu ndio kitu muhimu.
Harakati za Bongo.
Na umewasikia mashabiki kutoka Karume, kijiwe matata sana cha michezo, wakisema kwamba kuna mipango ambayo ikiwekwa vizuri basi Taifa Stars itapata alama tatu muhimu, lakini kikosi ambacho kimeongezwa baadhi ya wachezaji wakina Shwaboy, lakini Mkude na kina John Bocco Rafael wataweza kuziba pengo la Mbwana Ali Samatta. Ngoja tusubiri tu siku hiyo husika ambayo Taifa Stars atakuwa ugenini na kupata alama tatu muhimu. Kama Cape Verde atafungwa na Uganda, basi kikosi kitaweza kufuzu AFRCON 2019, na kama shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF wakisema 2019 AFRCON zamu yetu. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo, lakini kupitia Instagram tu follow page yetu Harakati za Bongo, Facebook Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.